Jumapili tulivu ya Novemba 19 mwaka 2017. Jina langu naitwa Tumaini Msoya, nakuletea kipindi hiki cha MCL Magazetini. Karibu utusikilize tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunayo magazeti mawili, tunalo gazeti la Mwananchi na The Citizen. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kupata uchambuzi wa nini hasa ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi utakutana nacho. Kelvin Matandiko, yeye ni mwandishi mwandamizi wa Mwananchi, anakuletea uchambuzi huo. Tumsikilize.
Nikushukuru sana Tumaini Msowoya kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuwajuza Watanzania waweze kujua kile ambacho kimeandaliwa katika nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari kubwa tulizonazo kama ilivyo ada ni pamoja na Dr. Louis Shika, mnunuzi wa nyumba za Lugumi, tayari amelipia $100 kwa ajili ya bima ili aweze kutumia fedha zake zilizoko katika akaunti ya nje kwa ajili ya kuja kufanya manunuzi ya nyumba ambazo alikuwa ameshaeleza kwamba hapo awali kwamba angeweza kuzinunua kupitia ule mnada wa nyumba za Lugumi. Habari ya pili inahusiana na mtoto aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha katika halmashauri ya Moshi. Imebainika mtoto huyo alizikwa na halmashauri ya Moshi, na taarifa hizo zimefahamika rasmi. Sasa ukitaka kujua undani zaidi wa habari hiyo na ni kitu gani ambacho kimeendelea zaidi ya hapo, unaweza kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kuweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Lakini habari nyingine kubwa tulionayo ni kuhusiana na mmoja kati ya wastaafu ambao walitajwa na Mheshimiwa Rais hivi majuzi katika moja ya hotuba zake, akasema kwamba kuna wastaafu ambao wameidai serikali mabilioni ya fedha. Sasa mmoja amejitokeza na katika nakala yako ya gazeti la leo amesema kwamba yeye haidai serikali bilioni 1.7 ambazo zilielezwa na Mheshimiwa Rais hapo awali. Ukitaka kujua sasa undani wa habari hiyo, huyu mstaafu ameeleza nini katika mazungumzo na gazeti hili, unapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi na kujua mambo mengine mengi zaidi juu ya mahojiano ambayo tumezungumza na mstaafu huyo. Kwa upande wa habari za michezo, mechi iliyofanyika jana ya Simba na Prison imeweza kutoa mwelekeo zaidi wa kikosi cha Simba kuweza kukaa kileleni. Sasa unataka kujua undani zaidi wa uchambuzi ambao umefanywa na waandishi mahiri kabisa kutoka gazeti la Mwananchi kujua jinsi ambavyo mtifuano huo katika ligi kuu ya Tanzania unavyoendelea, unaweza kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo.
Asante sana Kelvin Matandiko kwa uchambuzi huo mahiri. Tunaligeukia gazeti la The Citizen, gazeti ambalo hivi sasa lipo kwenye muonekano mpya. Mwandishi mahiri wa gazeti la The Citizen Siliako Sibuguzi naye anatuletea uchambuzi kitu gani hasa ukipata gazeti hili utakutana nacho.
Gazeti la The Citizen la Jumapili na habari kemkem, na habari kubwa tunayoangalia hapa ni utetezi wa serikali juu ya matukio ambayo yalikuwa yakizungumziwa katika vyombo vya habari. Tumesikia kwamba kuna vifaranga vimechomwa Arusha na kuna pia habari za ng'ombe kukamatwa kule nchini Kenya. Sasa serikali ina utetezi wake juu ya hili swala, na katika gazeti la The Citizen tuna hiyo habari kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine tunayoangazia ni ile ya kuna mtu mmoja ambaye alitajwa na Rais Magufuli kwamba yeye alisema kwamba anaidai serikali, anadai pensheni yake zaidi ya bilioni 7 na kitu. Sasa yeye anataka amuone Rais Magufuli na amwambie ukweli. Ni ukweli gani anataka kumwambia, na je, yeye amesema kiuhalisia anadai shilingi ngapi? Gazeti la The Citizen lina habari hiyo kwa undani, lakini pia amewatupia lawama wale wanaohusika katika mchakato wa kupanga hizi pensheni na makusanyo hizi fedha kwamba kuna masuala ambayo hayakwenda sawa. Lakini ukinunua gazeti la The Citizen utaipata kwa undani. Lakini pia gazeti la Jumapili huwa limesheheni na habari nyingi kemkem, na kuna habari maalum ambayo ni inahusiana na vifo vya kina mama wajawazito katika wakati ule wa kujifungua. Sasa hivi jamii inahamasishwa yenyewe kama yenyewe ichukue hatua. Ni kwa namna gani? Na kuna watafiti wamefanya hivyo wakaona kwamba inaweza kusaidia, na kuna kijiji cha kutolea mfano katika mkoa wa Mbeya ambacho chenyewe kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa na ameweza kuzuia vifo vya akina mama wajawazito wakati wa kujifungua kwa miaka zaidi ya 9 kama sio 10.
Kwa hiyo ukisoma gazeti la The Citizen utapata hiyo habari kwa undani, ni ushauri upi unaotolewa. Lakini gazeti la Jumapili sasa hivi pia katika muonekano mpya lina jarida linalohusiana na lifestyle, maisha ya kawaida ya binadamu. Kwa kuna habari nzuri nyingi ambazo unaweza ukasoma zikakusaidia katika kuboresha maisha yako, na pia usisahau kuna uchambuzi na habari za michezo. Kwa karibu sana.
Hakika kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mpaka hapo MCL Magazetini inatia nanga kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Tumaini Msowoya niliyekuletea kipindi hiki tangu mwanzo mpaka mwisho. Usikose nakala ya magazeti ya Mwananchi na The Citizen hii leo, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe chini ya kitufe kwenye video hapo chini. Subscribe MCL Digital. Siku njema, asante na kwaheri.